Yani leo hii niko hapa, mguu huu nimetia hapa. Katika ile bajaji kuna picha ya Mkojani. Huyu Mkojani nasikia yuko ndani, ni pacha wake. Nataka nipige naye maneno mawili matatu. Ngoi nimekutana na bwana Mkojani. Bwana unaitwa nani kaka?
Kwa majina naitwa Basi Kasimu Wambura, ila huku wamezoea kuniita Mkojani.
Kama kwa maeneo ya Kongoi wana vibajaji hao. Ni bwana brother, hii picha imezidi kusambaa sana, wanasema kama unafanana na Mkojani. Eh bwana, hivi ushawahi kukutana naye siku yote au unamfahamu?
Ah, mi jamaa nimekutana naye mara moja tu.
Yeah.
Tukapiga tu stori mbili tatu akaondoka.
Ulikutana naye pande gani za brother?
Hapo Afrika.
Afrikana. Yeye akawa anakuambia nini kwa ulivyokuwa umefanana naye au akawa na kitu gani cha kukwambia kutokana na kwamba umefanana naye, yani ni kama pacha yako?
Mimi nimeona kafurahi tu. Sababu alikuwa na samofi pale kwenye gari.
Furahi sana.
Nimeona kafurahi tu, hamna kitu kibaya. Ingekuwa kuna kitu kibaya labda hajapenda, angeniambia.
Au sio? Kwa wana wote unaofanya nao kazi hapa wanajua kabisa kama wewe ni Mkojani na umefanana naye sana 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 sana, au sio?
Wanajua, wengine wanashindwa kunitambulisha hata kwa wanawake zao.
Kutokana na kwamba mambo asije yakaja kama mengi baadaye.
Mambo yakawa mengi.
Bwana kabisa. Bwana mimi nataka nimwite mtu wa pembeni kidogo hapa, mwana kibajaji mwenzetu. Au sio mwana kibajaji mwenzako naye nimpigie sasa maneno mawili matatu. Bwana karibu mjomba wangu hapa. Mimi niko na mfanyakazi, niko na mpambanaji, niko na mwana mwendelevu. Bwana mjomba, kwa majina unaitwa nani mjomba wangu?
Naitwa Gerard Anthony Mjanga.
Kutokea wapi mjomba wangu?
Nilipozaliwa unapoishi hapa.
Ah, unapoishi na unapofanyia kazi kakaangu, au vipi?
Hapa natoka kwa mchungaji Yeremia, nafanya kazi kwa Ngoi.
Bwana sisi leo tumekuja hapa kukutana na pacha Mkojani. Wewe kama wewe unajisikia vipi kaka wangu, au unajisikiaje kufanya kazi na Mkojani hapa katika kijiwe kaka kazi?
Bwana, yaani kufanya kazi na Mkojani najisikia ufahari kwa sababu kuna jamii nyingi nakutana nayo inaniuliza kuhusu Mkojani, na mimi najaribu kuwaelezea jinsi alivyo, tunavyoishi naye.
Yeah.
Bwana.
Kabisa kabisa. Nasikia ana baya yote au vipi bro?
Ana
Hana baya lolote hapa mnavyoishi naye.
hana tatizo lolote kwangu mimi, sijajua kwa wengine, ila mimi kwangu mimi hana tatizo.
Au sio? Bwana, huyu ni mfanyakazi, ni mpambanaji wa Kongoi, ni dereva bajaji. Anafanya kazi na bwana Mkojani wa hapa katika kijiwe. Sasa the next time ngoja nirudi katika upande mwingine. Mimi naenda kumaliza na bwana Mkojani hapo nyuma kama unavyojua. Niko naye bado naye maneno ile hata kumalizana naye bwana Mkojani. Yes, bwana pacha Mkojani. Bwana vitu zetu liko hewani. Tutamaliza na wewe kama unavyojua. Naona unamfuta futa mwana wao. Kama kawaida.
Kipenzi changu eh.
Unamtetea. Bwana unamwambia nini bwana huyu bwana Mkojani siku hapo kuja kukutana naye wewe kama wewe pacha kama pacha unamwambia nini?
Mimi cha kumwambia ninacho, kwanza kumbandika tu hivi ni samaki.
Si mchezo.
Sababu hii ni hela.
Tangaza.
Hakuna mtu anayebandika picha bure.
Kubwa sana. Yeah.
Ila kinyume na hapo napenda kazi zake tofauti na ninavyofananishwa naye yani.
Kabisa.
Yaani mimi mwenyewe namkubali tangu kipupwe, sio Mkojani. Tangu muda mrefu yupo na yule mwenzake nani kidogo yule, nilikuwa nawakubali kweli kweli, yani naumia, yani nikiona anafanya labda vitu tofauti tofauti na sanaa naumia kwa sababu mtu ninayempenda.
Tangia kitambo. Alikuwa na wakina Lingo, wakina Tini.
Wapo wasanii wengi wanaochekesha, lakini mimi namuelewa kweli kweli, ndio maana nahangaika kumfuta yani.
Umempenda. Na umefanana naye. Bwana, pacha wa Mkojani. Tuko kwa Ngoi kwa watetea tonge bwana vibajaji. Wanapenda sana, wanampenda sana bwana Mkojani, bwana pacha wanampenda sana kufanya naye kazi.
Ndio.
Mzee wa hapana. Bwana noma sana, wazee wa hapana.